Mambo vipi wapenzi wa Bunge, hopo mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mnakifanya kwa muda huu. Lakini pia kabla sijaenda mbele kuwaletea mengi ambayo yanaendelea kwa social media, nataka nikukumbushe kama kawaida kutupata kwa sasa ni kupitia akaunti ya Instagram ya politics_east_, ama unaweza ukatupata kupitia ayama_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa tunapatikana baada ya akaunti zetu zingine kuchukuliwa na bwana Instagram. Video ya mtangazaji wa kipindi cha ICU Maimartha wa Jesse without makeup na after makeup imekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakizungumzia kinoma noma, na hii ni kwa sababu ya mwonekano kuwa design fulani kama ambavyo watu hawakutarajia kabisa. Maneno yamekuwa mengi sana na watu wanaongea vitu mbalimbali kwa sababu hawataki kuamini kama yule ambaye anaonekana without makeup ndiye Maimartha ambaye mara zote tumekuwa tukimuona na makeup. Jamani, makeup zinawabeba sana warembo wengi, lakini pia ukiweka na filter mambo yanazidi kuwa bambam hivi. Sasa video ambayo ameshare without makeup imekuwa ni gumzo sana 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 na watu wakizungumzia. We mwenyewe pia unaiona hapo, unaweza ukanipa maoni yako kwa upande wako, umeionaje hii video ya Maimartha wa Jesse without makeup alafu pia after makeup? Kiufupi, watu kwenye mitandao ya kijamii wanaizungumzia sana na wengi wao wamegoma kukubali wakisema eti makeup mara zote zimekuwa zikitubeba sana wadada wengi ambao wanakuwa hawapo comfortable na vile ambavyo walivyo. Sasa Karima Story ameweza kuishare hii video kwenye ukurasa wake wa Instagram, na huko yameibuka mengi sana ambayo yamepelekea mistori ya hapa na pale kuibuka kwa social media, lakini pia yakafanya vitu vingi sana viweze kusemwa. Yeye baada ya kuishare hii video hakuwa na mengi sana, alisema tu mrembo wa ICU, alafu akacheka fulani hivi. Sasa yeye baada ya kusema hicho alichokisema na kumtagi kabisa Maimartha wa Jesse, watu wametiririka kwa wingi sana hapo kwa comment section na wakaanza kutoa maoni yao tofauti tofauti kutokana na video ya kwake Maimartha wa Jesse. Naomba nizisome comment kwako mpenzi mtizamaji, lakini pia nakupa fursa wewe ya kutoa maoni yako kutokana na hizi video za kwake Maimartha wa Jesse ambazo zimekuwa gumzo. Sasa naenda moja kwa moja kwenye comments. Kuna huyu amesema, nyie kweli apewe sifa aliyetengeneza makeup na filter. Na mwingine anasema, are you sure huyu ni Maimartha jamani, mbona siamini? Yeye huyu anasema haamini kama kweli yule ndiye Maimartha. Kuna mwingine anasema kaa hizo Snapchat mwisho, akacheka hivi. Lakini pia kuna mwingine anasema komo kama kikombe cha kahawa, ila nalipenda maana mwanangu analo kama taa ya Vespa. Huyo anatoa comment kihivo. Lakini pia kuna mwingine anasema kwani alipeleka wapi nyusi? Huyo anaulizia haoni nyusi kwake Maimartha. Kuna mwingine anasema da, sasa zile losheni anazotutangaziaga inakuwaje hapo do? Huyo anaulizia kwa sababu Maimartha ni mfanyabiashara wa vipodozi na amekuwa akitangaza losheni zake akidai ukitaka kupendeza kuwa na ngozi fulani hivi amazing muone yeye na vitu kama hizo. So wengi wanamhoji ye, mbona ngozi imekuwa hivyo, alafu anatangazia watu mambo ya lotion. Kuna mwingine anasema sura ngumu kama jiwe. Kuna mwingine anasema nilijua yule mama Sophie wa kwenye jua kali. Kuna mwingine amesema mbona kama sio yeye, huyu anasema hivyo. Kuna mwingine anasema Maimartha ni mkubwa sana, so sishangai kumuona hivyo, ndo eji yake, mlitaka aweje tena kwa eji yake, ana nafuu sana kulinganisha na wa mtaani. Huyu anasema anamtetea Maimartha akisema kwa umri ambao yupo nao ni sawa kuwa na muonekano huo kwa sababu ni mkubwa sana sana sana, na ni makeup tu ndo zimekuwa zikimfanya aonekane mtoto. Na mwingine anasema nyie mna uhakika ni Maimartha, naogopa. Huyo anasema anaogopa kwa sababu hana uhakika Maimartha. Kuna huyo amesema kumbe ndivyo yupo hivyo jamani, kaa. Kuna mwingine anasema wanawake wenye komwe na chogo wanajua kupenda sana. Huyo yeye anamsifia kwamba ana uhakika Maimartha anajua kupenda kwa sababu ana komwe. Ehe.
Na mwingine amesema Mai anatutisha. Huyu anasema Maimartha anatutisha jamani. Kuna mwingine anasema nyie komwe refu utasema mnara. Kuna mwingine anasema kafanana na dada yake Zumaridi mwenyewe mpaka raha. Do. Kuna mwingine anasema naona VIP Lotion inafanya kazi. Kuna mwingine anasema komwe sasa komwe jamani. Kuna mwingine anasema shikamoo makeup au kumbe hata mimi nitakuwa mzuri ila sijajiongeza tu. Huyo anasema hata yeye ni mzuri, sema hajajiongeza tu. Kuna mwingine anasema hivi, sema makeup shikamoo. Kuna mwingine amesema siamini kama huyu ni Maimartha, naona kama nataniwa hivi. Kuna mwingine anasema asalala Muhammad in my father's voice. Huyu anasema hivyo. Kuna mwingine anasema sura imekauka kama mihogo ya kuchoma. Kuna mwingine anasema alafu ile VIP lotion anayouza yeye mwenyewe haimsaidii. Huyu anauliza lotion anazoziuza Maimartha hazimsaidii, mbona yupo hivyo? Kuna mwingine anasema kumbe kazeeka jamani, kaa kujifanya mtoto. Kuna mwingine anasema kumbe nisidanganyike na matangazo ya losheni. Ehe, kuna mwingine amesema kumbe ana kipara ndio maana mawigi hayaishi kichwani, ila hii picha kawa mbaya sana. Kuna mwingine anasema sura kama Zumaridi mfalme wa konyo. Ehe. Kuna mwingine anasema makeup na filter zimetuletea wanawake wa michongo sana. Ehe. Kuna mwingine amesema amefanana na Zumaridi. Kuna mwingine pia amesema ni muacheni dada wa watu, kila mtu atazeeka na nyinyi nyuso zenu vipi, sio mnakomaa hapa, kumbe Mai anafaa nafuu, pumbavu zenu. Huyu amekasirika sana na ameamua kumtetea Maimartha kihivyo. Kuna huyu anasema unahitaji kujua kinachomfanya akawa hivyo, subiria umri uende na wewe utajua kwa nini Maimartha yuko hivyo. Kuna huyu anasema huyu dada ndo mbovu namna hii, nilikuwaga nasema dada mzuri huyu, da makeup ni mbwa kabisa. Huyo kasema hivyo, anasema makeup hazifai. Alikuwa anajua Maimartha ni bonge la piskali, alafu kumbe amepigwa na kitu kizito kichwani kinoma noma, na hajataka kabisa kukubali kile. Kiufupi watu wengi hawajakubali na wanaona kama muujiza hivi, huku wakianena maneno tofauti tofauti. Sasa nataka hata wewe ambaye unanifuatilia hapo kwenye box la maoni nikupe fursa ya wewe kunambia unauonaje muonekano wa Maimartha Jesse before na after makeup. Fanya ku drop maoni yako hapo kwenye box la maoni chini, alafu mimi kama kawaida yangu nitapita nisikie kile ulichonacho wewe in mind, alafu tuweze kwenda sawa. Sema umeonaje muonekano wa Maimartha, yuko sawa ama ndo tushukuru makeup? Maoni yako ni muhimu sana na nahitaji sana, lakini pia natumia fursa hii kukukumbusha wewe ambaye mara zote umekuwa ukinionyesha mahaba ya dhati mazito sana. Tafadhali endelea kufanya hivyo, subscribe, like, comment, lakini pia as usual hutakiwi kusahau kushare, kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu nitakwambia ulitisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tukutane wakati ujao, usisahau tu na kupenda sana na kuthamini.